Wizara ya Elimu inasisitiza kuwa shule 348 ambazo ziliagizwa kufunga sehemu ya bweni bado hazijapewa idhini ya kuendelea kuwapokea wanafunzi wa bweni. Haya yanajiri wakati ambapo baadhi ya shule hizo tayari zimewapokea wanafunzi katika mabweni baada ya kupata barua kutoka kwa maafisa wa elimu wa kaunti zao. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, washikadau wametoa wito kwa Wizara ya Elimu kufanya hima na kutoa mwelekeo thabiti wa mkanganyiko huo.
Baadhi ya wanafunzi na wazazi kutoka shule 348 walioagizwa na Wizara ya Elimu kufunga sehemu ya bweni ya shule hizo mwishoni mwa mwaka jana wamekuwa na wasiwasi kuhusu hatma yao, wengi wakichanganyikiwa kuhusu iwapo wangelazimika kuwahamisha wana wao. Siku mbili baada ya muhula wa kwanza kung'oa nanga, baadhi ya shule hizo zinaendelea kuwapokea wanafunzi baada ya kupata barua ya kuwaidhinisha kuendelea na shughuli za usajili wa wanafunzi wa bweni kutoka kwa wakurugenzi wa elimu katika maeneo bunge yao.
We were scared as parents because this is a very good school. All our kids have passed through here, friends have introduced here. So we got worried, we made calls just to find out what is happening. Now I'm glad that we are opening the school, things are back to normal.
Fire extinguishers, assembly points, fire assembly points in case of calamity, which is real, it happens, that we have done. And of course, directions in case of fire, which is the exit route and all that.
Shule ya Rockfields iliyoko eneo la Umoja hapa jijini Nairobi ni miongoni mwa shule ambazo wamepata cheti cha kuruhusu kuendelea na shughuli baada ya maafisa wa elimu kufika shuleni humo na kufanya ukaguzi. Shule ya Happyland iliyoko eneo la Buruburu jijini Nairobi pia wamepata ruhusa ya kuendelea kutoa huduma za bweni shuleni.
It needs to be an ongoing thing. Probably they do it when schools are closed so that they don't have to scare parents. Parents are planning for the new term and then they are told that you cannot take your kids to the school.
Personally, I felt it was a reactive measure, but it has value addition. They need to do it on a regular basis, maybe every 6 months or so, so that those people who don't like compliance can comply.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu imearifu runinga ya Citizen kuwa bado haijapata ripoti kutoka kwa maafisa wa elimu wa maeneo bunge na kwamba shule hizo bado hazijapata ruhusa rasmi ya kuwawezesha kuendelea kama shule za bweni. Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, afisa wa mawasiliano katika wizara hiyo amewataka wazazi kutokuwa na haraka ya kuwarejesha watoto hao katika shule hizo hadi pale Wizara ya Elimu itakapochapisha orodha kamili ya shule ambazo zimeafikia matakwa yote yanahitajika na kuidhinishwa kutoa huduma za bweni. Ujumbe huo ukileta mchanganyiko haswa baada ya shule nyingi kupokea taarifa kutoka kaunti kuwaruhusu kuendelea na shughuli kama kawaida. Maswali yakiibuka kuhusu uhalali wa barua hizo na mustakabali wa wanafunzi ambao tayari wamesajiliwa kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.